Walogundua ndondondo si chululu ndo maana yake ni. Mtu anakwambia ndondondo si chululu. Ndo nini? Au zile za zamani zile umemchokoza bi mkubwa hapo unamkimbia anakupa lani moja, mpua kama mpinoki. Mpaka leo mpinoki sijui. Au ndo utakuwa ule mwaka kwenye jembe pale. Unaweza kaa. Da. Sawa kabisa. Hapa niongee hata na mwanangu hapa. Nikachimbe hata shimo la choo hapa kama vipi nipate hata 40,000. Jua linawaka bwana. Sasa jua kama hili ndo unapika zako mishikaki. Ndo unasema labda unaweka zako mishikaki jua kali kama hili. Mishikaki inakuwa inaiva na moto na jua. Inaiva na moto na jua. Yaani mishikaki pa unaipanga pale Kariakoo kwenye jua kali. Unaipanga pale.
Yaani shehe, yaani bwana hata nimekuona yani.
Eh.
Hivi shehe.
Ah. Sikiliza bwana. Umekuja saa, hebu kaa. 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 Umekuja shemu, eh? Poa kwanza. Kuwa mpole. Ongea. Toa salamu. Sasa ukija hivi umejua shemu, umejua. Mimi nakuwa sikuelewi. Eh, saa najua jua hili hapa linawaka sasa hivi. Unajua limefika nyuzi ngapi sasa hivi jua? Limefika karibia nyuzi kama nyuzi, sio nyuzi hizi za kwenye nguo kama hizi, yaani limefikia nyuzi fulani hivi kama sio 30. Oa vipi Bigi?
Oa, kama kawaida.
Dua.
Dua nenda mwana.
Unyama?
Nyama mwingi.
Da, tupo bwana hapa, nipo na mchumba hapa, si unajua?
Unaona kwa mazoezi mazoezi.
Eh, nipo bwana hapa na mchumba bwana.
Poa poa.
Eh, shemeji yako huyu.
Barida. Basi kuta uje naye maskani kuja peke yako.
Au vipi? Haina noma Bigi.
Poa.
Unyama bwana.
Barida.
Eh, niambie shemeji, nini shida?
Yaani Jose kabadilika, unajua kabadilika sasa hivi.
Eh, Jose, yaani Jose kubadilika kawaida. Jose kubadilika kwa sababu gani? Mimi kuna siku nishai kwenda kwao kwa baba yake. Baba yake akaniambiaje? Huyu mwanangu ni wa ajabu sana. Mimi sikuamini. Je, kuna mimi nimekaa naye je mweusi, kaja akabadilika kama mweupe. Kaja akabadilika kama kijani. Yaani yeye yupo kama kinyonga. Sijui mara orange, mara sijui blue. Jose kubadilika kawaida. Yule kwao si imagination, magic, wana magic fulani hivi. Yaani kwao wana kipawa cha magic. Yaani uchawi uchawi fulani.
Yaani je, ajibu SMS jana nifikia mpaka anataka ni block mie jamani shame. Namtumia SMS ajibu. SMS naona kabisa za anazifungua lakini hazijibu. Nikikutana naye nikienda kwake sometimes namkuta hayupo. Yaani je kabadilika, yani kabadilika, yani kabadilika. Yaani sasa hivi hata nikimjali, sasa hivi hata na yeye pia anijali. Yaani sijui kwa nini yani jamani. Yaani kabadilika, kabadilika. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Yaani sikumtegemea kabisa hivi. Mnampenda hatari mwenzio ujue.
Ah, basi pole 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 pole. Basi ujue mimi nilikuwa naita masiala, najua labda tupo kwenye masiala. Kumbe serious. Kwa hiyo yani ukimtumia message ya kujibu.
Ajibu na sometimes ananiblock kabisa.
Ah. Jose. Mbona sasa hii itakuwa tatizo hili? Kwa hiyo tatizo hamna, chanzo hamna, ugomvi hamna.
Yaani ugomvi hatuna, yaani labda tuseme labda nimeenda kwake mimi labda nimefanya vurugu, labda yaani nimemkosea. Hapana, yaani sijamkosea.
Hujamkosea chochote.
Yaani nashangaa tu kabadilika ghafla yani.
Ah, kabadilika ghafla. Ndio mwanzo nikanaita masiala, nikajua labda kama kinyonga nini mpaka na kumbe. Sasa nisikize nikwambie. Sawa shem, mimi kwanza nikupe pole. Mimi najua unavyompenda yule jamaa. Unampenda sana sana. Yaani kwanza muda wote mnagandana kama ruba, mimi najua hilo. Yaani wewe bila yeye kukaa hivi wewe huwezi. Pole sana shemeji, pole sana. Sasa hapa cha kukusaidia hapa, mi hapa simu kwanza sina, maana ni simu yangu ujue mapepe. Unajua shemeji yako mapepe, mi ukomedi mwingi, simu nimetumbukiza kwenye maji. Kwa hiyo jana ile nimeiacha kwa fundi, ila leo ndo nataka niipitie. Sasa ni hapa kwenye maskani hapa nimekuja kutega basi tu, yaani usingenikuta dakika 0 nilikuwa naondoka. Sasa hapa cha kufanya we nani, simu yako iko wapi?
Simu nimekupigia.
Umeacha chai?
Lakini shem, yani mimi ninachotaka tu yani abadilike. Je, wewe kama zamani, mimi mbona bado nampenda, lakini mbona anakuwa ananifanyia vitu kama hivyo?
Najua usilie, najua. Thamani ya machozi ya mwanamke naijua. Thamani ya machozi ya mwanamke naijua. Mwanamke anapotoa machozi yake, ujue kabisa kuna jambo. Basi hapa inaweza kaa kuna jambo kati ya umeona, kwa hutaki hata kupika leo. Basi sawa, samaki ya bichi. Umeona bwana samaki.
Yaani hata sijisikii.
Yaani kama wenyewe hao. Wenyewe hao wabichi hao. Sawa bwana, ndo tupo tunajadili hapa. Hutaki hata kula leo.
Yaani hata hamna shem, sijisikii.
Nikuchukulie samaki. Aha. Haya bwana, siku nyingine bwana. Sasa ipo hivi shem, sawa. Hapa cha kufanya. Yaani hapa kuna utofauti utakuwa unaendelea. Hapo kutakuwa kuna utofauti kwa sababu mtu hawezi kwanza kukublock tu hivi hivi bila sababu. Mtu hawezi yani kugombana na wewe. Itakuwa kuna sababu tu.
Au kapata mwanamke mwingine. Kwani umuone sasa anakuja na mwanamke mwingine? Yaani maana sasa nikienda kwake pale nakuta mlango umefungwa au anakuja usiku na mwanamke. Mimi naambia bana ukweli shem.
Yaani na huku na mimi kama ndo naanza kusensi. Ujue kama mtu amebadilika hivi ghafla ghafla tu, itakuwa kuna shida. Itakuwa kuna shida. Sasa cha kufanya hapa, wewe usiumie sana shemu. Alafu ujue mapenzi ni mapito tu. Mapenzi ni mapito. Mapito tu. Kwa hiyo haya mambo yatapita tu. Na hivi vitu vitaisha. Mimi si nipo, yule si mwanangu anipingi. Hapa swala moja tu. Huyu jamaa atakuwa wewe atakuwa anakucheat. Yaani yeye atakuwa na mwanamke mwingine. Kwa sababu kama mwanamke, mimi najua nyinyi mnavyopendana huyu. Mimi najua huyu. Wewe ukae mbali na Jay hivi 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 mbali na Jay. Uwezi, najua. Pole sana shemeji. Huyu kama sio kucheat basi ni atakuwa ameamua. Lakini swala kubwa inaweza kaa ni kucheat. Huyu atakuwa anakucheat. Kwani amekublock jana leo? Mimi je sijaonana naye kama wiki.
Yaani tangu juzi jioni nampigia simu, nataka niende kwake lakini hamna. Nilikuwa nataka nikamfulie lakini nashangaa mtu kaniblock, SMS hajibu.
Hii hadi ukamfulie. Da huyu jamaa kweli unampenda. Mimi najua unavyompenda. Kwa hiyo wewe shemu hapa mimi msaada mkubwa sana ambao unautaka kwangu. Maana tunaongea sana na mimi nimeongea vitu mbalimbali. Wewe unataka mimi nikusaidiaje?
Hilo ndo kubwa zaidi.
Kwa sababu mimi hapa simu sina mpaka niende kwa fundi nijaribu kumpigia kwenye namba yangu. Au sikia. Mimi hapa kuna mtu namsubiri. Kama akiwahi kuja hapa, sawa, tutampigia kwenye simu yake. Namba si umeikalili?
Eh.
Tutajaribu kumpigia kwenye simu yake tujue anapatikana au hapatikani. Isije kama labda naye ana matatizo huko kapata huwezi jua. Uko hapo wewe ndo msaada ndo huo, si ndio? Unataka nikusaidiaje?
Yaani mimi kubwa zaidi, yaani kilichonileta hapa, yaani ambacho ninachokihitaji kwa sasa hivi, mimi nataka je abadilike awe kama zamani. Na kama kapata shida, lakini kwa nini aniblock? Eh? Kama kapata shida, kwa nini sasa mimi aniblock? Shida gani hiyo inakuja mpaka mtu akublock?
Okay. Da, tatizo hilo.
Na mimi ninachotaka je abadilike awe kama zamani. Mimi bado nampenda.
Mimi najua. Sasa sikia. Au wewe fanya kitu kimoja, sawa? Huenda kaa hata sasa hivi yupo na mwanamke huko anaruka debe tu na jua kali hili. Sasa hapa tufanye kitu kimoja, sawa? Shemeji. Samaki mbichi kumbe hajaondoka. Tena sasa sikia. Tena ingekuwa vizuri kama ningechukua samaki wabichi. Pale ghetto gesi ipo, flampeni ipo na unaweza ukakaanga, ila shemu wewe sikiza bwana, wewe usiwaze sana bwana. Kwanza mwanaume yuko peke yake bwana, eh? Sisi wenyewe ni wanaume, eh? We mwanamke, mimi mwenyewe mwanaume, sawa? Na uwezo wa kukufanyia chochote na uwezo wa kukuhudumia kitu chochote, eh? Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nakufagilia bwana shemeji. Serious nakwambia. Mimi mwenyewe nilikuwa nakufagilia. Yaani kama huyu jamaa ndo mienendo yake ndo hii anakuchiti na namna gani? Hapo inabidi hivi sasa ndo tunakuwa vizuri kwenye mahusiano yetu. Mimi nakukubali shemu. Haki ya Mungu mimi nakupendaga hii kitambo. Na ndo maana yani mimi nilikuwa namsikilizaga kwenye gida mjii ya kuache tu mimi nikupate. Serious shemu, mimi nakupenda.
Wewe achana naye, unamwazia wa nini mwenzio kasha kublock, achana naye.
Hivi shemu una akili kweli wewe? Yaani mimi nategemea kwamba utakuwa msaada wangu mkubwa kuja kunisaidia kwamba je abadilika, na unajua unaniambia mambo ya kijinga kweli jamani.
Sasa si ndio hivyo nakusaidia kwamba mimi naye tukichiti yeye akisikia si ndio na yeye anaumia kama unavyoumia. Na unamblock.
Wewe unafikiri mimi je atanifikiriaje kwamba mimi natoka na wewe?
Atakufikiriaje nini bwana? Wewe ndio unataka nifikirie hivyo bwana, nisikize bwana.
Au ndo nataka yaani wewe ndo unataka ndo uniharibie kabisa yani.
Vipi?
Yaani uniharibie kabisa jamani, anaonekana mtu mbaya yani, alafu mimi nitoka na wewe kweli lakini.
Haya. Basi. Basi wewe mtafute, mimi usiniambie hivyo vitu. Ah, mtafute je. Wewe kama hutaki kuchiti na mimi na yeye akaumia, basi fanya mambo yako, mimi sina msaada.
Shemeji. Shemeji, sikia sasa nikwambie.
Wewe hutaki nakupa.
Shemeji jamani.